Ora, KTN.
Majuma mawili tangu kisa cha mauaji ya mwanaharakati Richard Otieno maarufu Molo President, washukiwa watano wamefikishwa mahakamani Nakuru wakihusishwa na mauaji hayo. Washukiwa hao Clinton Simantu, Jorim Ng'ong'a, Peter Mwaniki, Geoffrey Ndung'u na John Ndegwa wamefikishwa mbele ya hakimu mkuu Kipkurui Kibelion. Hakimu huyo amekubali ombi la idara ya upelelezi wa jinai DCI kuwazuilia washukiwa hao kwa siku 21 zaidi ili kukamilisha uchunguzi. Richard anatarajiwa kuzikwa kwao tarehe 7 mwezi huu. Ken Gachuhi anaarifu.
Safari ya kutafuta haki kwa marehemu Richard Otieno maarufu Molo President aliyeuawa Januari 18 ilipiga hatua wakati washukiwa watano walipofikishwa mbele ya hakimu mkuu Kipkurui Kibelion. Mkuu wa kitengo cha upelelezi wa mauaji katika idara ya DCI Martin Nyuguto aliongoza kuwasilishwa kwa washukiwa hao.
This is a matter that is pending investigation. The suspects were arrested yesterday over the murder of one Richard Haga Otieno.
Kulingana na DCI, wanaodaiwa kuhusika moja kwa moja katika mauaji hayo ni Geoffrey Ndung'u maarufu Mavado, John Ndegwa maarufu Ndech na Jorim Ngonga, huku Clinton Simantu na Peter Mwaniki wakisaidia washukiwa kufika sehemu ya tukio. Pia Mavado na Ndegwa wanadaiwa kuwa chini ya muda wa kuangaziwa tabia au probation kwa hatia ya kumvamia marehemu kwa njia sawia Novemba 8 mwaka uliopita, ila akanusurika na majeraha mabaya. Idara ya DCI iliomba mahakama kuruhusiwa kuwazuilia washukiwa hao kwa siku 30 ili kukamilisha uchunguzi wao.
The investigations will involve Safaricom, collection of Safaricom data. We are yet to record statements of crucial witnesses. We are awaiting samples that were taken to the government chemist analyst. We are yet to get to receive that report.
And this particular court has that obligation to ensure justice is done. It is not all about the person who died, but also the family.
Hata hivyo, hakimu Kibelion aliwapa majuma matatu ya kufanya uchunguzi.
None of the respondents has pleaded to the charge. Their right to be presumed innocent is not waived. Consequent thereto, I allow the prosecution's application in the following terms. 1. Leave is hereby granted to the applicant to detain the respondents herein for a period of 21 days to enable the conclusion of the investigation.
Ibada ya wafu ya marehemu Richard Otieno itafanyika katika kanisa Katoliki la St. Peter's Elburgon tarehe 5 mwezi huu na mazishi yake tarehe 7 kaunti ya Siaya. Ken Gachuhi,